Ndugu zangu, hali za watu wengi katika mwezi huu zinaonekana ni ngumu. Hali ya maisha kila mmoja anaifahamu. Kuna haja ya kuwasaidia wanyonge. Yule mtoaji, huu ndo mwezi wa kutoa mali yake kwa ajili ya Allah, kuunga ukoo wake, kuwatizama jirani zake, kuwasaidia Waislamu ambao wapo katika hali mbaya. Wasadaqatu ya ibadallah, na sadaka enyi waja wa Allah, yudhaifu Allahu biha alhasanati, Allah anaongeza pale mtu anapotoa sadaka yake kwa ajili ya Allah, anaongeza ndani yake wema. Yaqulu Allahu azza wa jalla, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wenye kutoa mali zao katika njia ya Allah, kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila lesuke moja Allah anatoa nafaka 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah anamuongezea amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu katika yale aliyokuwa nayo, tena ni mjuzi wa nyoyo za waja wake. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir, hadha mathalun darabahu Allah ta'ala liman anfaqa fi sabilihi wabtighaa mardhatihi. Huu ni mfano ambao Allah azza wa jalla ameupiga kwa yule ambaye mwenye kutoa mali yake katika njia yake na kutafuta ridhaa zake, annahu yudhaifu, Allah azza wa jalla anamuongezea kwa ule wema mmoja aliyofanya mema 10 ila 700 dha'fin, mpaka nyongeza 700. Hii ni kheri ndugu zangu, na huu ndo mwenendo wa mtume wetu alayhi salatu wassalam, wema wake, ihsani yake, ukarimu wake. Wangapi katika Uislamu wanateseka katika hali hii ya kufunga, wanakosa kupata futari, na baadhi ya watu wanafanya israfu katika vyakula vyao na katika kumwaga neema hiyo ambayo Allah amewakirimu. Kwa hiyo tuwatizame wale wanyonge, wale madhaifu, na huu ndo mwezi wa kuwasaidia Waislamu. Mtu atoe zaka yake, atoe sadaka yake kwa kutafuta radhi ya Allah azza wa jalla. Fattaqullaha azza wa jalla wa anfiqu fi sabilihi, kwa hiyo toweni katika njia yake. Wabdhalul ma'rufa, na fanyeni wema katika mwezi huu. Wajudu ala ikhwanikum almuslimin, na wafanyieni ihsan, wema ndugu zenu Waislamu. Falmuslimuna ikhwatun walmu'minuna ikhwatun, kwa kuwa Waislamu ni ndugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kumpa bishara yule mwenye kutoa mali yake katika njia yake, njia ya Allah, anasema man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati, yule ambaye atakayekuwa yupo katika shida ya ndugu yake, kumsaidia futari yake, hali yake, kinywaji chake, kipato chake, huko katika kumsaidia ndugu yake, kana Allahu fi hajati, Allah anakuwa yupo katika kumsaidia mtu huyo. Waman faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya, na yule ambaye atakayemuondoshea muislamu mwenzake zito katika mazito ya dunia, faraja Allahu anhu kurbati yawm alqiyama, Allah atamuondoshea yale mazito ya siku ya kiyama. Waman satara musliman satarahu Allah, na yule ambaye atakayemstiri muislamu, Allah azza wa jalla atamsitiri mtu huyo.